Kumbuki mimi? Hapana. Mimi ni Ussi. Ni rafiki yako, nimesimamia harusi yako.
Vipimo vyote vinaonekana viko sawa kabisa. Oh my God. Yeah.
Nani?
Wewe umekataa kutoa hizo seva. Sasa na mimi nipo na mwanao hapa Akrasha. Mwanao Akrasha atapoteza maisha.
Zaki ndiye aliyempa mimba Michelle.
Yule mtoto mimi simwachi salama. Mimi nitadili naye. Kwa sababu gani? Na ndio maana mimi siku ile Machara alinicheza kwa sababu simu yake wakati naongea nilihisi kitu na nazidi kuendelea kuhisi. Naomba uniruhusu kiachana wewe kwa muda huu nikamtafute popote pale alipo, alafu mimi nitamalizana naye kimya kimya. Hii show niachie mimi kwa sababu hizi ni dharau kwanza. Hatuwezi kumkaribisha mtu kumbe ana snitch mara mbili. Anadiriki kwenda kufanya kitu cha ajabu kwa mtu wako, na pia hapo hapo anapiga simu kwa polisi ili atuchome. Sio mtu mzuri na sio mtu wa kumwacha salama. Adhabu yake mimi nampa.
Nisikize Toshi. Wakati mwingine vitu vingine tunaambiwa tuviache vipite. Unaelewa? Mimi nilichokifanya, maamuzi ambayo ninao sasa hivi ni kwamba ni waache tu. Ikifika kipindi nimchukue mwanangu nibaki naye, alafu Michelle na yule Zaki wakaendelea na maisha yao, kwa sababu nimefanya naye mambo mengi sana, vitu vingi tumeshirikiana, lakini ameamua kunisaliti kwa namna hiyo.
I swear, nakwambia ukweli, mimi simwachi. Ilo amini usiamini, nitadili naye na adhabu yangu lazima ataipata. Hizi dharau, hawezi kutudharau mtu mdogo kama yule. Alafu hebu jenga picha bosi. Ameivamia familia yako, alafu pia anataka kuzidi kuharibu maisha yako. Tunamwachaje mtu? Unamwacha wewe, lakini mimi simwachi. Mimi adhabu yangu naipata kwa wakati wake.
Sifikirii kama utakuwa uko sahihi. Tuhame hapa.
Wanasemaga sijui mchele mmoja sijui, lakini mapishi tofauti, lakini sio kwako. Kila nikijaribu naona hapana, roho yangu inaniambia kule. Ah, mganga wako ana nguvu.
Alafu kwanza mimi sio mtoto. Mimi mtoto?
Na nachomaanisha kwamba mtoto, nikisema mtoto kwa lugha ya mjini mjini hapa kwamba ni mzuri.
Ya hapo sawa, lakini usije ukaniita mimi mtoto. Mimi sina mtoto wowote mimi.
Nakuhitaji. Sasa kama wewe ni mtoto, mimi sasa si niko jela. Nakaaje vipi na mtoto? Naishi vipi na mtoto?
Kama sasa hivi uko vizuri, mimi na wewe hatutakuwa na tatizo lolote. Tutaenda sawa. Kila kitu kitakuwa okay.
Ndio hivyo tu. Niko vizuri zaidi ya jana.
Wewe panya tu kwangu wewe.
Mimi panya.
Panya tu wewe. Njoo njoo sikilizie mziki wewe. Wewe unajivunia tumbo? Wewe kengebo, ongoza njia.
Unaishi vipi huyu? Hata akienda chooni anatumia nguvu tu.
Fanya haraka. Sasa wewe nataka nikwambie kitu kimoja. Sihitaji biashara zaidi na wewe.
Mimi nimekufuata au umenifuata sasa hivi?
Saizi unalitafuta kaburi. Hakuna cha kukufuata wala chochote. Nazungumzia kuhusu huyu.
Sasa
Huyu ni sehemu ya maisha yangu. Unajua dunia yote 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 ina wanawake wengi.
mimi sijai kumuona, sijawahi kumuona mwanaume bwege kama wewe.
Sasa subiri, subiri, subiri.
Yaani huu ni sehemu ya maisha yako? Mama yako.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja na utakikumbuka.
Niambie nikumbuke.
Nimechoka kuongea na wewe. Mimi sio mtu wa tarabu kama wewe, ila nimechoka kuongea na wewe. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie unachotaka kuniambia. Ndio niambie.
Kinachofuata, utaenda mochwari, utaenda jela kwa ajili yako. Kembo.
Wewe ndio utaenda mochwari.
Na nakwambia kitu kimoja kwamba sihitaji kuongea tena juu ya yani
Unajichagulia sema kweli? Unajichagulia?
Unajichagulia sehemu ya kwenda wewe.
Sitaki kuongea tena na wewe.
Wewe unajichagulia?
I'm telling you, sitaki kuongea tena na wewe.
Ndio nakwambia unajichagulia sehemu ya kwenda.
Sasa wewe
Hey. Basi brother, wewe ndio moncholi utakwenda. Mimi utanikuta kujela kule Nyapala, na kwa jela.
nitakuziba mdomo.
Mimi utaniacha na kwa Nyapala.
Nitakuziba mdomo.
Ndio ujaribu mjomba.
Dawa nao.
Mbona talalila tu? Eh? Nataka kunipigia piga mikwala mimi. Mimi nakutana na watu wazito. Eh? Kitokea mbilinge mbilinge kweli.
Oa twenzetu.
Shemson, naomba uje hapa.
Nini tena?
Sikiliza nikwambie, mimi hizi drama zimeshanichosha.
Unamaanisha nini?
Especially na wewe, kwa sababu nimeshakupa nafasi mara ngapi Shemson?
Unamaanisha nini?
Hebu niangalie mimi Shemson, jiangalie na wewe. Angalia maisha ninayoyapenda mimi, angalia na wewe maisha unayotaka kuishi na mimi. Shemson, mpanda ngazi na mshuka ngazi siku zote hawawezi kushikana mikono. Lazima ukubaliane na hali halisi.
Ushaanza kuniletea nahau, sio? Unaleta nahau wakati unajua mimi nishakugharamia sana, nimekutoa mbali sana, leo unaanza kuniletea nahau za kijingajinga kama hizi. Hebu twende bwana tukayaongee bwana.
Shemson, haijalishi umenitoa wapi, umenifanyia vingapi, maisha yanaenda mbele. Hata kama ulinitoa kwenye mavumbi huko, haimaanishi eti siku zote tu nikae niishi kwenye mavumbi na wewe. Lazima tusogee mbele, tuendelee. Sasa kama huwezi kunisaidia chochote, siendelei chochote, niko vile vile tu kila siku. Kwa nini niendelee kuwa na wewe? Kwa nini usikubaliane na hali halisi kwamba mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja, Shemson?
Kwa hiyo hii ndio ndoa uliokuwa unaniambia juzi kati. Hii ndio ndoa. Eh? Kwa hiyo mwisho wa siku unaniambia nini? Hebu niambie nikusikilize kwa umakini na nikuangalie kwa umakini. Unasemaje? Sakina, unaniambiaje? Unataka kuniambia nini?
Shemson, it's over. Uoni? Wewe uoni? It's over.
Wewe leo unaniambia hivyo? Sakina, au umelewa?
Shemson, please.
Umelewa?
Imeisha, hakuna haja ya drama, hakuna haja ya kugombana kila siku. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kwenye mahusiano wewe hauko happy, mimi siko happy. Tunafanya nini? Move on.
Hapana. Please. Nipe nafasi twende tukaongee.
Siwezi, Shemson.
Sihitaji kuendelea kuongea naye.
Shemson, siwezi. Just wanaenda tu.
Really? Are you serious?
I'm serious. Naomba uende. Siwezi tena.
Sakina, wewe ninayekujua mimi na unajua nimekutoa wapi? Unaongea haya ni pombe au ni akili yako?
Shemson, haijalishi umenitoa wapi. Hata kama umenitoa mavumbini huko, haimaanishi kwamba maisha yangu yote ningeendelea kuishi hivyo kijinga. Lazima maisha yaendelee, hata mimi nataka kusogea. Lakini niko na wewe kila siku, niko vile vile. Shemson, it's over. Fungua macho uone kwamba it's just over, imeisha.
Ah, come on. Usiongee hivyo. Usiongee hivyo. Usiongee hivyo mbele za watu. Twende tukaongee nyumbani.
Shemson, no, no, no.
Please.
Shemson, I'm sorry. I can't. Siwezi. Sorry.
Sakina. Sakina. Sakina.
Now I'm free.
Yule bwege yuko wapi?
Shamwaga tayari, imeisha hiyo.
Ah.
Uniamini?
Kweli umechana naye?
Unanionaje kwanza? Nishamwacha mimi. Imeshapita hiyo tayari.
Huyu ndo Sakina anayemjua mimi. Eh?
Kwa sasa hivi kazi kwako.
Eh. Mungu. Kia Mungu. Akia Mungu. Ni kujiachia tu Januari mpaka Disemba.
We.
Huduma, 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 huduma. Huduma sasa hivi ni mwendo wa mbili mbili kama tairi za semi mbili mbili. Eh.
Sidhani kama na muda wa kukaa. Yaani ninachotaka kusikia ni nini ambacho huwezi kuongea kwenye simu mpaka tuonane.
Okay, ungekaa basi kwanza tukazungumza vizuri.
Usi na mambo mengi toka asubuhi nahangaika na mgonjwa. Bado nataka nikae tena hapa.
I know kama unahangaika na mgonjwa Karen.
Umejuaje?
Anyway, tuachane na hayo, tutaongea baadaye. Please. Naomba ukae. Nakuomba chini ya miguu yako. Sisi ni wanadamu na kila mwanadamu anafanya makosa. Mungu ametuita wanadamu kwa sababu ni wadhaifu. Karen, nimekuita kwa ajili ya kukuomba msamaha. Please, naomba msamaha wako.
Cheers. Katika siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha sana. Kwa sababu umefanya maamuzi magumu. Kwenye moyo wangu ulikuwa umeweka kitabaka kidogo, sasa hivi umekifuta kabisa. Hakuna chochote ambacho unaweza kikwazo katika moyo.
Kwa sasa hivi umefurahi.
Zaidi ya sana.
Unajua kila kitu ni maamuzi. Mtu ukiamua kufanya kitu chako unafanya. Na muda pia.
Nimeamini muda umefika.
Yeah.
Toa makapi, weka mchele. Ila sasa hivi ukirudi nyumbani inabidi utulie. Achana hayo mambo mengine ya kurukaruka na watu ajabu ajabu.
Siwezi. Mimi mpaka niko hapa na wewe unatakiwa kwanza uniamini.
Ha?
Kwa sababu usiponiamini hata nifanye nini utakuwa unaona tu kama mtu yule yule.
Nakuamini. Tena sasa hivi nitakuwa nakuamini sana kwa sababu vitu vyangu vyote sasa nataka ujue. Kweli nakwambia. Unacheka nini sasa? Unacheka nini?
Sasa hivyo ndio vitu nilivyokuwa nataka mimi. Sio mambo yako yale meyusho meyusho. No.
Mimi naweza nikawa miayusho. Na kwa nini?
Ulikuwa meyusho lakini.
Siwezi bwana. Sema nilikuwa nakuangalia na wewe zako jinsi gani, jinsi ulivyo na nini, lakini yote yameshakwisha. Maisha yanaendelea.
Alafu kitu kingine cha muhimu sana. Itabidi kesho unipeleke mimi nikachukue vitu vyangu.
Kule tena kwa yule jamaa.
Yeah, siwezi kuviacha vitu vyangu. Kuna vitu vingi sana.
Kama vitu wale sijui manguo nguo, sijui mafurniture nini. Achana nayo. Mimi nitakununulia vitu vingine vipya kabisa.
Hivi najua, lakini kuna vitu vingine ni muhimu, personal, lazima niwe navyo.
Kama ni vya muhimu haina shida. Nitakwenda. Haina shida. Haina shida. Offline. Kabisa. Karibu.
Hi.
Sana. Mambo vipi? Baby. Naomba nikuombe kitu. Ila usikasirike.
Okay.
Niahidi kama ukasirike.
Sikasirike, niambie.
Sikia. Na mazungumzo ya muhimu sana na huyu jamaa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisubiri hata meza inayofuata pale ili niongee naye. Sawa?
Okay.
Agiza kama unasikia kidogo kumepoya poya, agiza chakula ule, kinywaji, agiza cha kutosha, be free.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Tuko sawa?
Umemaliza?
Kwa hiyo umeniita sababu ya kuja kuomba msamaha. Okay, mimi nishakusamehe muda mrefu, ila tu siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe sababu ilitokea tu bahati mbaya. Sasa hivi hata mimi mwenyewe najiona sijui ni mwanamke wa aina gani. Hebu fikiria kwa hali ya kawaida. Mume wangu mpaka sasa hivi anateseka kitandani. Hebu jaribu kuvaa kiatu chake, eh?
Karen.
Usi. Una kingine cha kuzungumza au ndio hivyo hivyo tu? Maana sitaki tena kusikiliza hizo habari. Ilishatokea, imetokea. Na kila wakati unaponipigia hata simu zako, yani memory yote inarudi. Kwa hiyo sitaki hata unipigie simu.
Okay.
Sitaki chochote kuhusu kwako.
Okay.
Labda una kitu kingine.
Okay. I understand.
Hauna?
I understand. No, kama kuna kitu chochote ambacho labda naweza kufanya kwa ajili ya kusaidia uhai wa Albert urudi.
No, thank you.
Please.
Usi. Narudia. Usinipigie simu, usinifanyie kitu chochote.
Nipenda kukuambia kitu rafiki yangu. Kwenye urafiki huko tushatoka. Sasa hivi tumeingia kwenye undugu kabisa. Naomba nikukaribishe kwenye familia yangu sasa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Kiukweli pale kwenye shughuli kuja kwa ajili yangu.
Yeah.
Ulikuja kwa ajili ya Deo, lakini hukutaka kuniacha, umejitolea, umenisupport mpaka mwisho wa shughuli, umeleta mpaka nyumbani. Bwana, wewe ni mtu wa tofauti sana boss.
Aya, kawaida, kawaida sana. I'm sorry. Sikumaanisha iwe hivi. I'm so sorry, Albert.
Stop. Stop! Stop! Stop!
Albert, please.
Stop.
No. I'm sorry. I'm sorry. No, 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 no. Unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hili jambo tuliongea as a private matter. Inakuwaje unaleta ile issue ofisini? Kumbuka mimi ni daktari na pale ile ofisi inaniheshimu. And you're going to ruin my reputation and dignity katika ofisi yangu. How can you do this, Mr. Bakari Mbombo? Eh?
Kiukweli siwezi kusubiri mpaka apate fahamu. Kumbuka akili zake zikishamjia vizuri akapata kumbukumbu, lazima atanitaja mimi. Na akinitaja mimi lazima na wewe nikutaje.
Sikujua kwamba wewe ni green snake in green grasses. Sikuwahi kuona hii move like this way. So unanitisha, sio?
Nakutisha? Mimi nikutisha ili iweje? Nakwambia hali halisi iliyopo sasa. Nakutisha? Unaweza mimi nikutishe?
Wow. Sasa unataka nifanyeje?
Naomba ufomati diski.
Format kichwa chake kabisa, kilifute kila kitu kiwe 0 KB.
Oh my God. Like serious? I have a family. Listen to me. That's an innocent patient.
Ngoja.
Like serious, nakwambia yule ni mgonjwa ambaye hapaswi kufanyiwa hivi. Mimi ni daktari by profession. It's not even within my responsibilities ya kuua.
Wakati unachukua pesa zangu ulikuwa hujui kama wewe una family? Ulikuwa unaziona tamu tu. Unaniambia weka mezani. Fanya hivi, mimi natoa tu. Kirahisi kabisa. Lakini kweli wewe fanya kazi sasa.
Bakuri Mbombo, you came in my life like a ashes and you want to disappear like a smoke. It is not possible. Makubaliano yangu mimi na wewe ni mweke mbali na mume wake. And I did it. Haya sio sehemu ya makubaliano yangu mimi na wewe. Please spare me out of this. Sitaki kuja kuhukumiwa na hii dhambi. Nakuomba sana. Nakuomba tena sana. Kwa ajili ya kucover my dignity. I am a doctor, bro. Niko chini ya miguu yako. Ungenielewa. Please. Please, I'm done with this. And I did it. Haya sio sehemu ya makubaliano yangu mimi na wewe. Please spare me out of this. Sitaki kuja kuhukumiwa na hii dhambi. Nakuomba sana. Nakuomba tena sana. Ulirekodi sio? Ulirekodi?
Unaongea na mimi tu bado. Wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Sasa ni hivi. Amua moja. Uende ukamfute kichwa chake kibaki kwa empty, au mimi niende nikamtoe roho kwa mikono yangu miwili. Vyote vyote vikishindikana, huwa nipeleke hata nje au ofisini kule nyumbani ukafukuzwe kazi.